Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Okay, na mtazamaji wa Costa TV, habari za kwako. Tunakuletea taarifa za moto za moto kabisa ambazo kwa sasa zimetufikia hapa mzigoni ama hapa mjengoni kwamba Steven Mguto ambaye inatajwa mara baada ya hapo juzi kuweza kuzungumza kwamba ili kuokoa pengine Simba isishuke daraja ilibidi waahirishe ule mchezo kutokana na ukubwa wa Simba, lakini vile vile pia ukubwa wa Yanga. Lakini pia akatolea mfano kwamba hata Yanga mwaka 2021 vinginevyo adhabu kali ingeweza kuwakuta. Sasa leo kikao kimekaa, inavyosadikika kwamba bodi imekaa na kuzungumza kiongozwa na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF kwamba kitu gani kinafuata. Lakini katika kikao hicho pia imehusisha pande za Yanga, upande wa Yanga pia Jangwani wananchi nao wamehusishwa, lakini kubwa zaidi Yanga ambao wamelishikilia kwamba wao hawatokubali kuingiza timu yao uwanjani kama tu adhabu kali isipochukuliwa kwa viongozi yao. Na taarifa za chini kwa chini ambazo bado hazijathibitishwa zinaeleza kwamba Steven Mguto basi huenda akakaa kando, yani kikao ambacho wamekaa hivi sasa kwamba huenda Steven Mguto sasa akakaa kando, nafasi yake kuwa wazi na hatimaye kuweza kuchukuliwa na mtu mwingine kwa hapo baadaye. Na sasa kuafikiana kwao kunakuja kukieleza tarehe sasa rasmi inapangwa lini kwamba Yanga na Simba waweze kukutana kwa Mkapa Dar es Salaam, kukipiga kwa upya kabisa mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kumbuka dabi hizi zimekuwa zikihusisha watu kutoka pia mataifa mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki moja kwa moja, wengine wakifuatilia mtandaoni, lakini wengine pia wakisafiri umbali mrefu kweli kweli kuja kwa Mkapa Dar es Salaam kufurahia ama kufuatilia dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo taarifa ambazo zimetufikia updates ni kwamba Steven Mguto huenda sasa akang'atuka katika nafasi yake hiyo na hatimaye kuwa wazi, na hapo baadaye basi kupatikana mwingine ambaye atachukua nafasi yake. Amehudumu kwa muda mrefu kidogo na amekuwa ni kiongozi wa mafanikio makubwa katika bodi ya ligi. Huwezi kuacha kuzungumzia busara zake na hekima zake ambazo baadhi ya watu pengine wamezizungumza tofauti, lakini taarifa ambazo zimetufikia mtazamaji wa Costa TV ndio hizo kwamba zinaeleza kwamba Steven Mguto basi kwa kikao cha faragha ambacho wameketi inabainishwa huenda akawa anang'atuka katika nafasi yake na nafasi hiyo sasa kuchukuliwa na mtu mwingine kwa hapo baadaye. Lakini yote kwa yote, msimamo ambao Yanga wameuonyesha kwamba wao hawatakubali kucheza mpaka tu mmoja atolewe kafara ama mbuzi wa kafara ama mtu adhabu imkute. Sasa kile ambacho kimeonekana kikiongozwa pia na rais wa TFF Wallace Karia kwamba hii sasa imekuwa ni hali tete ama hali ni ngumu kweli kweli. Kikao cha siri cha faragha ambacho kinazungumza, tetesi zinazungumza hivyo kwamba huenda Steven Mguto yakamkuta hayo ya kung'atuka katika nafasi hiyo, basi kuweza kupisha watu wengine waendelee. Yapi maoni yako? Ni kweli Steven Mguto anatakiwa kukaa kando ama pengine busara zake bado zilikuwa zinahitajika zaidi katika mpira wetu wa hapa nyumbani kihome home, kwamba kutokana na wakati labda Simba au Yanga mmoja wapo atagoma, mchezo utaahirishwa, ama pengine sasa wapatikane viongozi wa kufuata kanuni moja kwa moja pasipo busara yoyote. Japokuwa katika masuala ya soka pia inaelezwa busara nayo ni sehemu pia ya mchezo. Kwa mfano zinapotokea changamoto za hapa na pale, basi busara pia inatajwa kuchukua hatamu ama kushika hatamu ili kuweza kunusuru mpira wetu. Hizi ndizo taarifa ambazo tumekuletea. Usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Yanga wameshikilia msimamo kwamba wao hawatocheza mpaka bodi ya ligi moja ama viongozi wale wa juu, basi rungu zito limkute, na likimkuta tu wao wako tayari. Kwa hiyo inavyosadikika kila kitu kimeenda vizuri kwa mtizamo wao, na sasa rungu limemkuta Steven Mguto, alafu Yanga wamekubali sasa moja kwa moja kuingiza timu. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kupangwa tarehe ambayo mchezo huo utachezwa pale pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Je, itakuwa ni zamu ya Yanga kuendelea kufurahia kuwagaragaza Simba kwa sababu ni michezo minne sasa mfululizo Simba hawajatoka hata sare na Yanga, au Simba itakuwa ni wakati mwafaka sasa Wa kurejesha heshima yao, kulipa kisasi kwa nguvu, kuwagaragaza Yanga ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa wababe wa Simba? Tusubiri tuone dakika hizo ambazo zitakuja kuamua. Yes, hii ni Costa TV. Asante kwa kuendelea kutuamini katika matangazo haya.